Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yosh Testimony TV. Siku nyingine tena Mungu ametupa neema ya kuja kujifunza neno la Mungu. Chaneli yetu ni maalum kabisa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na tumekuwa na mwendelezo wa hili somo la kitabu cha Injili ya Yohana, na kwa neema ya Mungu leo tuko katika Injili ya Yohana sura ya 7 kuanzia mstari wa 32 mpaka 39, ambao nimekipa kichwa cha somo langu, mito ya maji yaliyo hai. Naomba nisome mistari hii, baada hapo tutaendelea. Yohana 7:32 Biblia inasema, Mafarisayo wakasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta wala mtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone? Ati atakwenda kwa mtawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani? Ni neno gani hili alilolisema, mtanitafuta wala mtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja? Bwana Yesu asifiwe. Penda nianze na sehemu hii ya kwanza ya swali hili ambao walikuwa wanaulizana kwamba mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Na somo lililopita tujifunza somo hili ambao walikuwa Wayahudi wanaulizana kwamba huyu ndiye Kristo kweli, na walipanga kumuua, lakini Yesu alipita katikati yao, walishindwa kumuua, na bado walikuwa na mashaka, wanaulizana atakuwa Kristo kweli? Na kama ni Kristo basi inawezekanikaje Kristo anatoka sehemu tunayomfahamu? Labda huyu atakuwa ni mmoja kati ya mpaka mafuta wa Bwana, lakini atakija Kristo mwenyewe atafanya mambo mengi makubwa zaidi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa hiyo habari ambayo bado Mafarisayo wanaita makutano, wanapanga shauri la kumuua. Lakini Yesu anasema, sikilizeni, bado kitambo kidogo tu mko pamoja na mimi, kisha naenda zangu kwa yeye aliyenituma. Kumbuka kule nyuma Yesu aliwaambia kwamba ninyi mnanifahamu mimi kwamba nimetoka sehemu fulani, lakini changamoto hamjui yeye aliyenituma. Na Yesu alizungumza habari za Mungu Baba ambaye ni baba yake, Mungu ambaye muumba mbingu na nchi, kwamba yeye ni baba yake. Na mara nyingi akitamka tu hilo neno, Wayahudi na Mafarisayo walikuwa wanakasirika sana, walikuwa wanasema anakufuru. Sasa mstari huu Yesu anawajibu jibu hili ambao nimeipa kichwa cha somo langu kwamba mtanitafuta sana, mi bado muda kidogo tu takuwa pamoja nanyi, kisha nitaenda zangu kwa yeye aliyenipeleka. Sasa mtanitafuta sana, lakini hamtaniona, nami nilipo hamwezi kuja. Sasa wale wakaendelea kuulizana hili neno kwamba ni neno gani analomaanisha mtanitafuta lakini hamtaniona, na nilipo ninyi hamwezi kuja. Na leo nataka tutafakari Yesu alimaanisha jambo gani hilo kwamba mtanitafuta lakini nilipo hamwezi kuja. Maneno haya haya yanataka yafanane na kitabu maneno aliyosema kitabu cha Yohana 16 mstari wa 16. Sikiza maneno haya. Yesu aliwaambia maneno haya hapa, anaongea na wanafunzi wake ambao alikuwa anawapenda, alikuwa pamoja nao na anawaaga katika masomo ya mwisho kabisa, kuaga kukaa pamoja nao wakiwa na huzuni kwamba Yesu anaondoka. Mstari wa 14 anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Bwana mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, kwa sababu naenda kuandalia makao. Mahali nilipo mimi na nyie mtakuwepo. Sasa hapa alipokuwa na Mafarisayo na watu ambao hawajawaamini, anawaambia ninyi mahali ambapo nipo hamtapafahamu, hamtapajua. Sasa mstari wa Yohana 16 mstari wa 16 unasema hivi, bado kitambo kidogo ninyi hamnioni. Huku hivi aliwaambia hivi, bado kitambo kidogo hamtaniona. Lakini angalia tofauti kitabu cha Yohana 16:16 anasema hivi, na tena bado kitambo kidogo ninyi mtaniona.
Huku anasema nami nilipo ninyi hamwezi kuja, hamwezi kuona. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanataka kufanana lakini ni tofauti. Yesu anapoongea na hawa watu wasiomwamini, watu ambao wanampinga, watu ambao hawajakubaliana naye kwamba Yesu ni Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu, anawaambia bado kitambo kidogo mtanitafuta sana, lakini hamtaniona. Lakini wale watu ambao wamemwamini, wamemfuata, wameishi naye, wamekuwa naye, anawaaga vizuri, anawaambia bado kitambo kidogo ndio ninaondoka, hamtaniona, lakini bado kitambo kidogo mtaniona tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nianzie hii Yohana 16 kabla ya kupa jibu ya Yesu aliendelea kusema nini Yohana 7. Yohana 16 akaendelea kuambia hivi: basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hili asemalo, bado kitambo kidogo ninyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo ninyi mtaniona, na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Wanafunzi wake Yesu wanaulizana hivyo hivyo, na hawa Wayunani na watu ambao Mafarisayo ambao hawamwamini waliulizana pia. Soma mstari 36, anasema hivi: ni neno gani hilo anaosema mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo nanyi hamwezi kuja? Wanafunzi wanaulizana kwamba anaenda wapi, mbona hatuelewi? Na hawa watu Mafarisayo wanaulizana hivyo hivyo, ana mpango gani, anasema nini? Sasa tuanze kuona majibu ambavyo anawajibu hapa. Yohana 7 anajibu wale Mafarisayo, mstari 37 anasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko alivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaishia hapo hapo mjadala kuulizana kwamba anaenda wapi, anarudi wapi, na kwa nini hapoenda hatujui. Lakini Yesu anakuja anapaza sauti sikukuu, sikukuu, siku ya sikukuu, anapaza sauti, anaambia sikilizeni, mtu akiona kiu na aje anywe maji. Na hapo anasema mito ya maji yaliyo hai yatamiminika, yatabubujika ndani ya huyo mtu. Na hapa anazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamwaminio watampokea huyo Roho Mtakatifu. Anazungumzia hizo habari za kumpokea Roho Mtakatifu na maji yaliyo hai kububujika ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukirudi tena Yohana 16 hii ambao wanafunzi wake wanaulizana swali hilo hilo, anaenda wapi, anarudi wapi? Mstari wa 18, basi walisema neno gani hilo anaosema hilo, bado kitambo kidogo hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kuwa wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana ya kuwa nalisema bado kitambo kidogo ninyi hamnioni, tena bado kitambo kidogo ninyi mtaniona. Mstari 20 anasema, amini amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itakuwa huzuni ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku juu alikuwa anasema, ukiendelea chini anasema habari za Roho Mtakatifu kwamba hata nyie wanafunzi wangu saa inakuja. Kwa hiyo hapa Yesu anakuja anawaambia, sikukuu hii, anapaza sauti, anasema ninawaambia habari za Roho Mtakatifu kwamba wakati unakuja mimi nitaondoka, lakini nikiondoka bado watu wanaoniamini mimi wataendelea kuniona, Wataendelea kufaidi, wataendelea kufurahi kwa sababu nitaleta bubujiko na miminiko ya Roho Mtakatifu. Ndio maana hii Yohana 16 ambapo wanafunzi wake wanaulizana kwamba anaenda wapi, anarudi, anaenda wapi na kwa nini sisi tutamuona tunamwamini. Nyuma yake mstari wa 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 15 alikuwa anazungumzia mambo ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana anawaambia hivi, mstari wa Yohana 16 mstari wa 13 asema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yote atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari, na yoyote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kumbe kitendawili au hili fumbo Yesu alilowapa kwamba mtanitafuta hamtaniona, nami nilipo hamwezi kuja, anamaanisha yeye Yesu ataondoka katika mwili huu, lakini baada ya kuondoka katika mwili huu ataleta miminiko la maji ya uzima, maji yaliyo hai. Na hiyo bubujiko la maji yaliyo hai ni Roho wake Mtakatifu, atamiminwa ndani ya kila mtu. Na baada ya kumiminwa ndani ya kila mtu, huyo Roho atafanya kazi na shauri ya Baba yake aliyopewa. Shauri ya Yesu Kristo na kazi alizopewa Baba yake, Roho Mtakatifu ataendelea kuzifanya. Lakini hatafanya kwa kila mmoja mmoja, hatafanya kwa kila binadamu, atafanya kazi pamoja na wale wamwaminio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma Yohana 16 anasema ninaleta habari njema, haitakiwi kuhuzunika mimi ninavyoondoka. Roho Mtakatifu anakuja na atakaa ndani yenu, ataishi pamoja nanyi, atanena kila shauri ambalo mimi nitampa anene. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kama Yesu alivyokuja kufanya kazi ya hukumu, anasema kwa sababu ya hukumu, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yeye yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa anakuja kusema kazi anayofanya, atakuja kufanya kazi ya kushuhudia kweli. Kuna kazi mbalimbali kuhusu hukumu, atakuja kuhukumu, atakuja kusema habari za haki kwa sababu anaenda zake kwa Baba. Atakuja kufanya mambo mengi mazuri kwa sababu Yesu kazi alizokuwa anafanya zinakuja kuendelezwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hili fumbo anao hapa kwamba mtanitafuta mtaniona, lakini nilipo hamwezi kuja. Lakini watu wanaomwamini Yesu, Yesu hajapotea. Yesu hayupo mbali na sisi. Yesu sio tena hadithi. Yesu bado yupo, anaishi kupitia Roho Mtakatifu, na anaingia ndani ya moyo wa mtu, analeta bubujiko, analeta bubujiko la maji ya uzima, analeta uhai, analeta haki, analeta kushuhudia dhambi, analeta mwanzo mpya, analeta vitu vipya ambavyo Yesu alikuja kufanya duniani, vinakuja kuendelezwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hilo alisema kwa habari ya Roho Mtakatifu ambao wale wamwaminio watampokea baadaye. Sasa Yesu alikuwa anajua wamwaminio watampokea na wataendelea kumfurahia, lakini hawa ambao hawamwamini wamekwisha kupotea, wamekwisha kukosa hiyo nafasi ya kuwa na Yesu ndani ya maishani mwao. Somo hili la leo na ninahubiri nini? Ninahubiri kwamba mtamtafuta mtaniona, nami nilipo hamwezi kujua. Kama haumjui Yesu, kama haujampokea Yesu, kama haujafungua moyo wako Yesu aingie ndani mwako, utaendelea kutafuta tu kuhusu Yesu, utaenda kutafuta kuhusu Mungu, utaenda kupapasa papasa tu Yesu, labda yupo kwenye sehemu fulani, yupo kwenye sanamu fulani, yuko kwenye jambo fulani, yupo huku, yupo kule. Utaendelea kutafuta, lakini hautaweza kumpata. Lakini ukifungua moyo wako, Yesu akiingia ndani mwako, wewe unaingia katika kundi hii la kitabu cha Yohana sura ya 16 ambayo nimesoma kwamba mtamtafuta Kwa kitambo hamtaniona, na tena kwa kitambo kidogo mtaniona. Utamtafuta kwa kitambo kidogo, lakini ukifungua tu moyo wako utamuona Yesu. Ataingia ndani mwako kwa kupitia Roho Mtakatifu, na atafanya kazi ndani yako kupitia Roho Mtakatifu, na ataishi ndani yako kupitia Roho Mtakatifu, na Yesu atakuwa na wewe katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema tena hii Yohana 16 mstari wa 20, anasema hivi: amini amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa ya furaha. Mstari wa 22 anasema hivi: basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Ina maana gani? Kama hauna Yesu, kama hauna mahusiano na Yesu mazuri, upo katika kundi ya Yohana 7 mstari wa 34. Unamtafuta Yesu haumuoni na hauwezi kumuona tena. Lakini sisi tuliompokea Yesu, au leo ukimpokea Yesu aingie ndani maishani mwako, kwa muda mfupi utapata shida, kwa muda mfupi utapata changamoto. Watu wa dunia hawawezi kukuelewa, watu wa dunia hii watakuona umechanganyikiwa. Lakini Biblia inaambia kwa kitambo kidogo tu Yesu ataingia ndani ya moyo wako, atakupa furaha, na furaha hiyo itakuwa ni tele ambayo hakuna mwanadamu anaweza kukuondolea hiyo furaha. Na leo nimekuja kukuambia habari njema hizi. Usiwe katika ile kundi ya kumtafuta Yesu na kumkosa. Weka shauri ndani ya moyo wako. Kitabu cha Ufunuo anasema Yesu anabisha mlango moyoni mwako. Anataka mtu mmoja afungue moyo wake. Na baada ya mtu kufungua moyo wako, ataingia ndani, atakaa na wewe, ataishi na wewe. Na chemchem na bubujiko la maji ya uzima ambayo amesema litatoka ndani mwako. Kitabu cha Yohana 16 mstari 33 anasema anakuja na furaha, anakuja na amani, na hiyo furaha ni tele, hakuna anayeweza kuitoa. Siku hiyo itakuwa ni shangwe utakapompata Yesu ndani ya moyo wako. Dunia atakuona umechanganyikiwa, dunia atakuona hufai, lakini Yesu atakuja na bubujiko ndani mwa moyo wako. Atakuja na furaha ndani ya moyo wako. Atakuja na amani ndani ya moyo wako. Atakuja na mwanzo mpya ndani ya moyo wako. Atakuja na kicheko ndani ya moyo wako. Atakuja na ushindi ndani ya moyo wako. Na leo ndugu yangu, nakuja na shauri hili kwako. Fanya uamuzi sahihi wa kumpokea Yesu. Fanya uamuzi sahihi wa kumruhusu Yesu. Kikubwa ni kumwamini Yesu. Mafarisayo walikuwa wanapishana sana kuelewana na Yesu kwa sababu hawakufungua moyo wa kumpokea Yesu. Moyo wao ulikuwa ni mgumu, ni mzito, hawakutaka kumpokea Yesu. Walikuwa na maswali mengi. Huyu Yesu ni nani? Mwana wa Daudi ni nani? Ametoka wapi? Lakini Yesu akapaza sauti ya siku kuu akasema, kila mwenye kiu aje kwake anywe maji ya uzima. Mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Leo nina habari njema. Mito ya maji yaliyo hai yanaweza kutoka ndani yako. Mito ya maji yaliyo hai yanaweza kutoka ndani yako, na ukapata bubujiko, na ukapata uzima, na ukapata neema, na Yesu Kristo ataingia ndani mwako na kukujaza bubujiko na furaha na amani. Hivyo leo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ni habari njema hii ambayo nimeanza na swali hii kwamba mtanitafuta wala mtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Lakini namalizia na kichwa kikuu cha somo hii kwamba mito ya maji yaliyo hai yanaweza kutoka ndani ya moyo wako ukimkubali Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kufungua moyo wako Yesu aingie ndani mwako, akupe chemchemi, akupe uzima, akupe tumaini na akupe mwanzo mpya. Mpendwa mtazamaji, napomalizia somo hili, naomba nikuombee baraka za Mungu na Mungu awe nawe katika jina la Yesu. Amen. Kama uko tayari kufungua moyo wako siku ya leo, fuatisha maneno haya. Sema, asante Yesu kwa kunipenda. Nakuja mbele zako siku ya leo, ninaomba unisikie. Naomba uingie ndani yangu.
Nimesikia neno lako kwamba kama sijakupata wewe, nitakutafuta lakini sitakuona, na wewe ulipo sitaweza kufika. Lakini kuna tumaini kwamba mito ya maji ya uzima yanaweza kuingia ndani mwangu nikikupokea. Nataka nikupokee leo, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amen. Asante mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki kwa kufuatana somo hili. Naomba tuendelee kufuatilia YOSH Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu Kristo. Mungu akubariki. Asante.